Asante sana Mheshimiwa Selemani Zedi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Kwanza nianze kwa kuwapongeza waziri na manaibu mawaziri wawili wa wizara hii kwa kazi kubwa wanaoifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, mwezi uliopita niliuliza swali hapa bungeni kuhusu barabara ya kilomita 149 inayoanzia Tabora kupitia Mambali, Bukene, Itobo na hatimaye Kagongwa. Barabara hii ndio barabara pekee iliyo bado kwenye hali ya changalawe inayotoka Tabora mpaka Kahama, na barabara hii kwanza ni ahadi ya Mheshimiwa Rais, pili imo kwenye ilani yetu ya uchaguzi, na nichukue fursa hii kuipongeza serikali kwa kutupatia milioni 789 ambazo zimekamilisha usanifu wa awali, na mwezi uliopita waziri alijibu swali langu kwamba mwezi wa sita ule usanifu wa kina unakamilika. Rai yangu kwamba wizara ijitahidi kwamba kama ilivyoahidi, ilivyojikomiti kwamba ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami utaanza kabla ya 2020 wakati ambako tutaingia kwenye uchaguzi. Kwa hiyo nina imani na serikali yangu, najua hili litafanyika, lakini ni wajibu wangu kulikumbushia. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii wakati tunasubiri iweze kujengwa kwa kiwango cha lami, inapaswa iwe inapitika wakati wote. Ninaipongeza wizara kwamba nimeangalia kwenye kitabu cha hotuba ya waziri, kuna fedha zimetengwa kwa ajili ya kuhakikisha barabara hii wakati wote inapitika, na fedha hizo ziko kwenye mafungu mawili. Fungu la kwanza ni fedha zinazotoka mfuko wa barabara na fungu la pili ni fedha zinazotoka mfuko wa serikali kuu. Upande wa mfuko wa barabara, barabara hii imepangiwa milioni 332, na upande wa fedha zinazotoka serikali kuu, barabara hii pia imepangiwa milioni 330. Ni rai yangu kwa wizara kwamba fedha hizi zilizotengwa zipatikane, zipelekwe ili barabara hii iweze kuwa inatengenezwa kila wakati, na hasa yale matengenezo ya muda maalum kwa maana ya periodic maintenance. Wakati wa mvua barabara hii huwa inaharibika vibaya sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuna fedha ambazo zimepangwa kwa ajili ya mkoa mzima wa Tabora kama bilioni 2.4 kwa ajili ya kutengeneza kilomita 1180. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, hoja yangu hapo ni kwamba fedha hizi zimepelekwa kwa ujumla, zinasema tu ni za mkoa wa Tabora kwa ajili ya kutengeneza kilomita 1180, lakini mkoa wa Tabora una wilaya 7 na zote zina barabara hizi za changalawe. Kwa hiyo hotuba ya waziri haijaainisha kwamba ni kiasi gani kitatengeneza barabara zilizoko Nzega, kiasi gani Sikonge, kiasi gani Kaliua au Urambo. Kwa hiyo imewekwa jumla. Kwa hiyo hatari yake ni kwamba fedha zote zinaweza zikaelekezwa wilaya moja au mbili, halafu zingine zikakosa. Kwa hiyo tuainishiwe kabisa hizi bilioni 2 ni kiasi gani kitakwenda kila wilaya, ili angalau tuwe tunajua ufuatiliaji utakuwaje. Mheshimiwa Naibu Spika, lingine ni kuhusu mfuko wa mawasiliano kwa wote. Miaka miwili nyuma hapa niliomba minara ya simu ya kata 4, kata ya Kamahalanga, kata ya Karitu, Isagehe na Semembela, lakini ni kata mbili tu ambazo zimepata hiyo minara ya simu. Kata ya Semembela na kata ya Karitu bado hazijapata, ingawa zilikuwa kwenye orodha ambayo Mheshimiwa Waziri alitoa ya kata ambazo zitapatiwa minara ya simu. Mheshimiwa Rais, wote tunajua kwamba sasa hivi maisha ya sasa ni mawasiliano ya simu. Kwa hiyo kunapokuwa na maeneo tunayaacha bila kuyapatia mawasiliano ya simu za mkononi kama ilivyo Semembela na Karitu, maana yake ni kwamba tunawaacha nyuma ya ulimwengu wa kisasa. Sasa hivi maisha ya kisasa kwa sehemu kubwa simu za mkononi zinachangia. Ukiwa na simu za mkononi utaweza kulipa ada za watoto, utaweza kulipa ankara au Madai mbalimbali. Sasa hivi tunapeleka umeme vijijini, tunataka wananchi wetu wa vijijini waweze kulipia luku na bili za umeme huko huko wakiwa vijijini. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa maeneo ambayo hayana minara ya simu yaweze kupatiwa minara ya simu, na nitumie nafasi hii kuikumbusha wizara kwamba kata ya Semembela, kata ya Karito ambayo tangu miaka 2 nyuma iko kwenye orodha, safari hii na yenyewe kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote iweze kupata mawasiliano yao muhimu sana ya simu za mkononi. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi hiyo na ninaunga mkono hoja 100%. Asante sana.